Mchana wa leo tunaenda kujifundisha kuhusu kukaa ndani ya Yesu. Na kabla niseme kuhusu, kabla tuingie kwa neno, kwa wale ambao ni wageni, majina yangu naitwa Doreen Wavua, nimeokoka na mpenda Yesu. Tufungue katika Biblia zetu kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tutasoma sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika maisha yetu ya kawaida, tunaona ya kwamba mkulima, ni desturi ya kila mkulima ya kwamba aandae shamba lake. Na baada ya kuandaa shamba, basi afanye nini? Aipande miti yake ama ile mimea yake. Baada ya kuipanda ile mimea, kwanza utapata anaiwekea maji, anaiwekea manyua, tena anafanya nini? Anaiwekea na dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la kila mkulima ni kwamba baada ya muda fulani, basi ile miti iweze kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapotokea kwamba mti mmoja katika lile shamba haufanyi vizuri, mkulima huyu huondoa ule mti ili kutengeneza nafasi nzuri kwa ile miti inayozaa matunda ili iweze kumzalia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile tawi hutegemea sana shina kwa virutubisho ili liweze kustawi na kuweza kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha yetu wa Kristo ama tunaomjua Mungu, ya kwamba hakuna vile tunaweza kukaa nje ya Yesu na basi tukaweza kuzaa matunda yaliyo mazuri. Ili tuweze kuzaa matunda ni lazima tumekubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda katika mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hivyo tunapoongelea mzabibu, basi hapa tunaongelea mimi ni mzabibu, tunamwongelea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoongelea mkulima, tunamwongelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunapoongelea tawi, tawi ni mimi na wewe ambao tumeokoka. Nazo aina mbili za matawi. Tawi la kwanza ni tawi ambalo linazaa, na tawi la pili ni tawi ambalo halizai. Tawi linalozaa ni yule ambaye ni Mkristo, yule ambaye ameokoka ndio, lakini amekubali kufuata sheria au kanuni ya Kristo. Huyo ndiye tawi linalozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tawi lisilozaa, huyu ni yule mtu ameokoka, ni mhudhuriaji mzuri kanisani, lakini matendo yake hayaambatani na neno la Mungu. Huyo ndiyo tawi lisilozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anataka tukae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka peke yake hakutoshi. Watu wengi tumeokoka ndio, tunakuja kanisani ndio, lakini matendo yetu hayafanani na ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata tukitoka kuwahubiria wale ambao hawajapata kuokoka waokoke, inakuwa ni ngumu mno. Kwa sababu gani? Matendo yetu hayaonyeshi kuwa tumeokoka. Ndiposa siku ya leo Mungu anatuhimiza ya kwamba tukae ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma katika kitabu cha Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yote yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yametajwa hapa, kiukweli sisi kama Wakristo hatutaweza kuyashinda. Na wakati unapojipata umeshinda haya mambo, si kwa sababu wewe ni shujaa, na si kwa sababu basi una maarifa, lakini ni kwa sababu uko ndani ya Yesu. Kwa hivyo hatuwezi kumshinda shetani kwa sababu tuko na maarifa na kwa sababu tuko na nguvu sana. Kumbe tunamshinda shetani kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaweza kumshinda shetani iwapo tutakuwa nje ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile hakuna jambo lolote tunaweza tukalifanya katika maisha yetu likafanikiwa au likazaa matunda basi kama tuko nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Yesu anatukumbusha siku ya leo ya kwamba ili tuweze kuzaa matunda ni lazima tumekaa ndani ya Yesu. Kwanza tukubali kuokoka, na si kuokoka peke yake, bali kuokoka na kuishi wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ishi katika wokovu. Unajua mara nyingi sisi wenye tumeokoka tunasababisha wale watu ambao hawajaokoka wasiokoke. Huu wokovu unakuwa mgumu mno iwapo hatutakaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua jinsi tumekuja katika nyumba ya Bwana siku ya leo, kila mmoja amekuja na lengo lake. Kuna mtu amekuja kanisani kwa sababu mtoto wake aliombewa akapona. Kwa hivyo aliokoka kwa sababu mtoto wake alipona. Lakini matendo yake ni kinyume na vile neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine ako hapa anakuja ili mradi mume wake kama hajaokoka apate kuokoka. Lakini atakapofanywa hivyo ataenda kinyume na agano la Yesu. Siku ya leo, ili uweze kuzaa matunda, ili uweze kuona baraka za Mungu katika maisha yako, ni lazima umekubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unabii unaweza ukatolewa hapa, lakini haufanyi kazi katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu unabii umetoka hapa, umeletwa kwangu, ya kwamba Mungu anataka, Mungu kwa muda fulani ama kwa wakati fulani, Mungu anaona mambo makubwa ndani yangu. Kwa hivyo unabii unakuja ya kwamba fulani kwa wakati fulani, ama kuna vile Mungu amemtumia mtumishi wa Mungu kutoa unabii kwa ajili ya maisha yako. Ule unabii unapofika katika maisha yako, unaangalia zile tabia, unaangalia muonekano wako, unaonekana kwamba wewe na Mungu ni watu wawili tofauti. Huu unabii unarudi, haufanyi kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati mwingine tunaona kucheleweshewa, si kwa sababu Mungu anataka kutucheleweshea, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe tunataka kucheleweshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kucheleweshwa kwingine si kwa sababu ni mpango wa Mungu, ni sisi wenyewe. Tabia zetu Mungu akiziangalia anaona hiki hata nikampatia mwanangu bado hakitamfaa kwa wakati huu, kwa sababu ya tamaa ambayo ako nayo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo, mamangu, babangu, kijana mwenzangu, tutamani kukaa ndani ya Yesu. Tunapotoka pale tuambie watu, njoni muone yale Mungu anatenda. Ni kweli na tabia zetu akiziangalia wanaweza wakamwona Kristo. Ni kweli mimi ni msichana nimeokoka, tabia zangu na muonekano wangu kabla sijasema nimeokoka, mtu anaweza akasema Dorina ameokoka.
Siku ya leo mpenzi wa Kristo, Mungu anaomba ya kwamba tukae ndani yake. Biblia inasema ya kwamba shoka limekwisha kuwekwa tayari. Kwa ule mti ambao utakuwa haufanyi nini? Haumzalii matunda, si ndio? Utafanya nini? Utakatwa. Kama vile tumesema ya kwamba mkulima akiona kwamba mti katika shamba lake haufanyi vizuri, anauondoa. Itakuwa aibu sana na itakuwa uchungu sana iwapo nitaishi kukaa katika nyumba ya Mungu na matendo yangu hayampendezi Mungu na mwishowe nitupwe kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakuwa uchungu sana iwapo nitasema nimeokoka, lakini mimi mwenyewe moyoni mwangu ninajijua sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi tumejificha ndani ya wokovu lakini hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. First Peter, tusome First Peter mlango wa 2 mstari wa 22. Yeye hakutenda dhambi wala udanganyifu haukuwapo kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu. Licha kuwa alikuwa amevalia ubinadamu 100%, lakini yeye alikuwa ni mtakatifu. Hata nasi tunaweza kuwa watakatifu ili mradi tu tutakubali kukaa ndani ya Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakayetusaidia tukaweze kuwa mtakatifu pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia zako zinaambatana na Kristo. Mungu anataka tuishi wokovu. Tusiseme tumeokoka. Kuokoka peke yake hakutatupeleka mbinguni. Na kama tutapelekwa na wokovu peke yake mbinguni, hata wenye hawajaokoka wanasemaga wameokoka, wataenda mbinguni. Lakini ili tuende mbinguni tukubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuko soft, lakini tunaweza tukiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tunavyomwangalia Reverend Pastor Deborah na watumishi wengine unaowajua, wafuate vizuri tu wakwambie, si soft. Pia wao wanakutana na yao. Lakini kwa sababu wako ndani ya Yesu, wanapitisha jaribu moja, ndio wanapitana pitana nalo kidogo, wanalishinda, wanaenda kwa jaribu nyingine, imani ina grow. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata na sisi lazima tukubali, tuvumilie. Lakini kama hatutakubali kuvumilia, hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautavumilia kukaa na mtu ambaye hajaokoka katika nyumba yako, wokovu wako hautaonekana. Lazima ukubali huu ni mtihani ambao umekuja kwa wakati wangu, na kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwangu. Kwa hivyo basi ninapaswa kufanya jambo. Na ni jambo gani ninapaswa kulifanya? Labda Mungu anatarajia, anataka aone kwamba ninaonyesha upendo kwa huyu mtu ambaye hajaokoka. Labda Mungu anatarajia nimuonyeshe huyu mtu ambaye hajaokoka, nimuonyeshe kwamba ni mtu wa maana. Na labda nitakapomwonyesha kwamba huyu mtu ni wa maana, hapo ndipo anapata kuokoka na percentage yako ya kiroho inainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji mambo mengi sana. Kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwetu. Ni vile tu tumeamua kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jichunguze katika moyo wako. Jiangalie wewe tu, wewe mwenyewe, mahali unakaa na jinsi unavyoishi na watu wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tukikaa ndani ya Yesu tunazaa sana. Na si kuzaa matunda peke yake, hata unapofanya jambo katika maisha yako linafanikiwa. Kumbe familia yako haigonjeki kwa sababu uko ndani ya Yesu. Kumbe watoto wako wanapata fees za kwenda shuleni kwa sababu uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kwa kijiji chako hakujatokea maafa kwa sababu yako wewe uko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe watoto wetu wanalindwa shuleni kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Tujaribu kidogo, kidogo tu, kwa sekunde tutoke. Tuone mambo mangapi yatakayotokea. Hata katika taifa letu ni kweli mambo ni mengi, lakini kumbe tunapata kupona kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Ili tuweze kuzaa, mstari wa 5, ili tuweze kuzaa sana, ni lazima tumekubali kukaa ndani ya Yesu. Mpenzi wa Kristo, Mungu anakupenda. Labda ulikuwa na wazo la kufanya kitu kibaya. Labda ulikuwa katika hali ya kumwacha Kristo kwa sababu ya changamoto za dunia hii. Labda ulikuwa katika hali ya kusema ya kwamba nimechoka katika wokovu, mimi narudi nyuma. Na labda unakuja kanisani ni desturi tu, kwa sababu hutaki watu waje kukutembelea kwako wajue kwa nini haukuji kanisani, lakini ulisha backslide kitambo. Siku ya leo Mungu anakuhimiza ya kwamba ukae ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda. Mungu anakupenda mami. Usiangalie yale unayokumbana nayo ukafikiri ni hapo tu. Hujaanza. Wengine walianza na wakashinda. Hata Yesu mwenyewe aliyapitia, lakini mwishowe akawa mshindi. Na kama Yesu alikuwa mshindi, hata sisi tutakuwa mshindi pamoja na yeye iwapo tutakubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi wa Kristo, tamani sana kukaa ndani ya Yesu. Kijana mwenzangu, labda uko ndani ya nyumba siku ya leo, ni kijana, tunajua umeokoka lakini haujaokoka. Hatutaenda pale nje tuwaambie wengine waokoke na wewe haujaokoka. Ni wakati wako, Mungu anataka uokoke. Unasema wokovu ni mgumu. Ni kweli, lakini sisi tunawezaje? Hata mimi mwenyewe ukiniuliza sijui. Labda ni kwa sababu nimekubali kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuimagine nikae hapa, mimi naimba, mimi nakuja kanisani, nafunga na kuomba, lakini kumbe mimi nakuja kuokota takataka kama makapi nende nichomwe. Itakuwa ni hasara sana. Ni afadhali tu sahii nikubali nende nikae nje, labda si wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaga uchungu, ulijua hii ni kosa, alafu ufanye kosa uje uadhibiwe. Na unajua kwa Mungu hautaadhibiwa mara moja. Ukiwa unajua ukweli, mimi tayari ninajua ukweli, alafu nifanye kile ambacho Mungu hataki nifanye, nijipate nimekifanya. Mungu hataona kwamba ni bahati mbaya. Mungu ataona ni makusudi. Kwa sababu gani? Ninajua ukweli. Ninajua mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo naenda kujaribu mauti, nitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuje kanisani kumfurahisha mchungaji. Usikuje kanisani kumfurahisha mzee wa kanisa. Kuja kanisani kwa sababu umejua kuna faida. Na faida yake pana uwezekano wewe ukakosa kuiona, lakini kumbe unakomboa kizazi chako kijacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana uwezekano labda jinsi nilivyo, nyanyangu ndiye aliyelipa gharama na mimi sijui. Na labda hata jinsi ninavyokaa sitaona faida sahihi, lakini kizazi changu kinapata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Anakupenda jinsi ulivyo. Usipoteze tumaini kwa Mungu. Usipoteze tumaini kwa Mungu. Nakumbuka kuna wakati tulianza maombi. Maombi ya kufunga Tuesday, kulikuwa na timu fulani. Sasa hii uliza Pastor Deborah, kumebaki watu wangapi? Ni wapi ni nini kilichokufisha moyo ukarudi nyuma?
Labda hayo maombi yako ndio Mungu anayahitaji aponye taifa. Labda hayo maombi ndio yanahitajika kuponya kaunti yetu ya Taita Taveta. Lakini umerudi nyuma. Siku ya leo tafadhali, Mungu anakusihi tu. Na Mungu ni mzuri, anatupenda. Hadi anatupatia tu mwelekezo tukae ndani yake. Unajua Mungu wetu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Ameuona mwisho wako. Ameona tayari umekaribia tu kuanguka. Umekaribia kuzama. Rudi kwa Kristo. Mungu anakupenda. Kaa ndani yake, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, si kukaa ndani yake peke yake, pia tukubali maneno yake akae ndani yetu. Amen. Tukae ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani yetu. Maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, kusamehe sio kazi. Maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, kumtia moyo mtu sio kazi. Maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, mambo makubwa yanafanyika. Kumbe tuna kitu ya kwanza, tunapata kibali. Kumbe wakati mwingine tumekosa kibali machoni pa Mungu kwa sababu hatujakubali maneno yake kukaa ndani yetu. Sisi tumekubali kukaa ndani yake, lakini tumekataa maneno yake kukaa ndani yetu. Kwa hivyo tuko ndani ya Yesu, lakini maneno yake na sisi parallel. Haleluya. Leo umetulia. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Kristo yanahitajika yakae ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi, maneno ya Kristo yanafaa yakae ndani yako. Maneno ya Kristo yakikaa ndani yako, unaweza kufanya mshirika amekuja tu kwa siku moja akasema mimi sitoki. Kumbe kwa sababu ya neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anataka tubadilike, tukae watoto wake, tabia zetu zifanane na Yesu. Tukifanya hivyo, mambo makubwa yatafanyika. Pana uwezekano tunafanya hivyo, tunabomoa tu hapa ukuta tu kwa sababu watu wamejaa. Sofia inatuangalia by the way. Hii Sofia hii wewe haujui, lakini hii Sofia inatuangalia sana. Na haituangalii kwa jicho moja, inatuangalia labda kwa jicho la tatu. Kaa vizuri. Kaa chonjo. Kuna wakati tuliambiwa hapa, na sijui hiyo kitu mlichukulia kwa namna gani, lakini nahisi moyoni mwangu kuna kitu Mungu alihitaji tufanye, na sijui kwa wakati wako wewe ulifanya nini. Kuna wakati Mungu alisema ya kwamba shetani ama yule mtu anayepigana na sisi atazaa mapoza. Mnakumbuka hiyo siku? Na tena akarudi akasema ya kwamba kuna watu ndani ya Mungu wako hapa kanisani. Asante. Wako hapa lakini wananuka mavi. Sijui mlichukuliaje hiyo. Ina maana Roho wa Mungu alikuwa amekasirishwa na kitu fulani. Ina maana Roho wa Mungu amekuwa akiongea sana, lakini tumeamua tu kutulia. Tumeamua kuwa ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu, hilo jambo aliliongea Roho Mtakatifu halikuwa jambo ndogo. Tunaweza tukalichukulia lightly na tukaliacha likapita, lakini likatucost. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Roho Mtakatifu anasema tunanuka mavi, mazee, hiyo kitu usichukulie kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tumeenda wrong na anataka turudi. Labda tumetoka katika uwepo wake na anataka turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikaa ndani ya Yesu kuna privileges. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye yuko pale nje hana nafasi ya kutumia taa, Hana nafasi ya kutumia fani, hana nafasi ya kutumia kiti, hana nafasi ya kutumia microphone. Kwa sababu yuko nje, hana confidence. Lakini mimi niko na confidence ya kuishikilia hii microphone kwa sababu niko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Kristo. Sitakuwa na confidence ya kupata ama privilege ya kupata yale Mungu amekusudia katika maisha yangu, na mimi mwenyewe siko pamoja na yeye. Kwanza sitakuwa na confidence ya kumuomba. Kwa sababu gani? Matendo yangu yananihukumu. Namwambia Mungu anisamee na mimi mwenyewe sijasamee. Namwambia Mungu anisaidie ili nifanye nini? Ni maybe kuna kitu nahitaji. Namwambia Mungu, Mungu nisamee makosa yangu, na yeye mimi mwenyewe sijasamee. Namwambia Mungu, Mungu nisaidie tu nipate 1 2 3. Kumbe tayari uko na vitu zingine, kuna jirani yako alikuja akakuomba na hukumpatia. Na wewe unataka Mungu akupatie. Kivipi? Kwa namna gani? Labda huyo mtu alitumwa kwako na Mungu kwa wakati huo. Hata labda alikuwa ni mtu ambaye ameokoka, lakini alikuwa hayuko ndani ya Yesu. So Mungu akamtuma kwako aje aangalie upendo. Je, unaweza niheshimu mimi na mali yako? Lakini hukumsaidia, ukapoteza marks. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakuja, na si kitambo, na si karibu, lakini wakati unakuja ambapo vitabu vyetu mbinguni vitafunguliwa. Kila mmoja ataenda kulingana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo sitaambia mimi nilikuwa chairperson. Itawekwa hivi hata wewe utaona. Doreen, tabia yake alikuwa chairperson House of Worship. Alikuwa anapenda vijana, alikuwa anawanyanyasa ex. Na mimi hapa nikiomba mnaona nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akiambia wenzake wakuje kanisani, yeye mwenyewe alikuwa hakuje kanisani. Ex, nimepoteza marks. Lakini mwingine alikuja. Si ndio? Mimi nilimuita mwingine akaja, lakini mimi nikatoka. So yeye amekuja, lakini mimi nimepoteza marks. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Tukae ndani ya Yesu. Penda kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu kuna privileges mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi mwenyewe nimeona faida ya kukaa ndani ya Yesu. Kwa hivyo ninaposema kwamba kuna faida, naweza nikamwambia kijana, njoo ndani ya Yesu. Kuna raha yake.